Na ina faida na kuguswa stop loss, of course utaguswa, lakini ina faida sana kupata entry salama. Cha kwanza, ukienda ku apply hii method, zingatia structure ya time frame kubwa, kutafuta direction ya siku husika. Unaona, anasema BTC jana ilitoa pips kama 50 ikageuka. Ilitoa pips kama 50 ikageuka. Maybe uli hold sana. Unaona? So zingatia kwanza nini? Structure. Structure weekly imekutupa downtrend. Baada ya kuzingatia down structure, zingatia nini? Movement tuliyopo. Tupo sawa? Movement tuliyopo ni kwenye impulsive. Impulsive move ni move ambayo inaendana sawa na uelekeo wa nini? Wa soko. Maana yake tupo bearish weekly. Sasa ukitaka kwenda kutrade siku ya leo, wewe unaenda kutrade day trading, nenda daily, okay? Angalia direction ya daily ipoje, kwa sababu weekly ushajua. Ngoja. Weekly ushajua. Angalia direction ya daily ipoje. Unaona inaenda kurudi kwenye equal lowest low. Rudisha candlestick chart. Tupo sawa? Kwa sababu unaenda kutrade na candle ya leo, si ndio? Fanya hivi. Hii candle ya leo si ndio maamuzi yetu? Maana yake sisi tunachokifanya, tuna mark, tushajua direction ni bearish. Tuna mark kwenye hii position ambayo ni highest price ya candle ya jana. Tupo sawa? And then tuna mark na lowest price ya candle ya jana. Si candle ya leo imo ndani ya candle ya jana. Aya, addition mark ile previous candle ya juzi high, sawa, na ile low ya candle ya juzi. Unaona? Na lowest price ya candle ya juzi hivi. Ikiwa haina lowest price, mark kwenye opening. Baada ya hapa, wewe siku ya leo si una trade tu ndani, maana yake utamark position kwa kivuli namna hii ili kisikuchanganye haya maeneo. Sisi tumo humu ndani. Tupo pamoja? Naombeni mnisikilize vizuri. Keep tapping, share. Si tumo humu ndani. Unaona? Kwa hiyo kama sisi tumo humu ndani, tukienda kwenye 4 hour, tunaona market kwenye hii line ya chini ambayo tumeichora hapo, soko limereact kama nini? Kama support. Na ukiona soko kabisa lina tap hapo linageuka, kwa sababu hizi candles zimo ndani ya structure ya daily. Kwa hiyo zitakuwa zinaheshimu, zikija zikapasua hapa chini, maana yake tutasell tena hadi hapa chini, na maana tutatumia previous, itaenda kutarget previous candle ya juzi lowest. Au nawachanganya na mimi nimeanza kuongea mavitu ya kuwachanganya. Ikiwashinda hiyo of course nitaacha kwa nitakuwa natumia ile method ya mara ya kwanza. Ila hii itawasaidia. Si mmenielewa hapo? Yaani ukienda kwenye daily, sawa. Ukimark high ya candle ya jana na low, hii candle imo ndani inside, haijatoka. Unaona? Haijatoka. Tupo sawa? Haijatoka ndani. Unaona? Kwa hiyo ukienda kwenye 4 hour, leo movement yetu itachezea humu ndani. Ndio maana naambia sometimes tunakesha sana usiku kujaribu vitu ili nje ni share na nyinyi ambavyo vitakuwa vinafanya kazi. Hiki kinafanya kazi vizuri. Maana ukiangalia hata hapa, hii inakupunguzia noise kwenye kuangalia sehemu tofauti tofauti, inakupunguzia noise sana. Unaona? Inakupunguzia noise kwa sababu unajua hapa ni resistance, hapa ni support. Kwa hiyo soko likifika hapa nenda kwenye lower time frame. Maana yake ukianza kumark zone za humu ndani, unaanza kumark zile inside zone. Ambapo sasa utaweka line chart, sawa? Tunajua sasa soko liko linaenda ku target resistance. Nenda kwenye lower time frame upate vi structure. Vinachezea tu humu ndani. So unaona? Soko linachezea humu. Kwa hiyo wewe kama ni trader unajua kabisa kumbe leo soko likifika hapa chini kwenye support likanipa information za kubuy, nitabuy, utakuwa upo sahihi. Ukirudisha candlestick chart, hii candle inaenda kufanya, inaenda kuchukua entry hapa chini. Kwa hiyo sisi siku ya leo tutamsubiri hapa gold kufikiria kufanyaje? Unaona? Kusubiri kumbuy. Tunatumia lower time frame na tunatumia structure confirmation. Sawa, hatutumii pattern confirmation kwenye kuingia. Si gold tutamsubiri hapa kwa sababu alikuwa anachezea ndani ya nini? Muhimili wa candlestick ya jana. Unaona? Kuangalia time frame ndo inazingua sasa bro. Do something. Kuangalia time frame ipi? Hapo sijakuelewa. Alafu Jumamosi msikose kipindi, muwepo. Unaona? Kwa hiyo sisi tunasubiri soko likifika hapa ambapo lilikuwa limegusa zaidi ya mara moja, haya ndio maeneo sisi ya kufanyaje? Kubuy mpaka pale ambapo soko litatukimbia kwenye hii structure, then tutaanza kufikiria mambo mengine. Mmenipata hapo? Mmenipata hapo au bado? Lakini ukumbuke direction ya siku ni bearish. Maana yake ukienda kubuy tumia lot size ndogo, ukisell at least unaweza kutumia lot size ambayo unatumia normal. Kama una mtaji wa kawaida pote tu tumia lot size ya 0.01 kama una mtaji mdogo sana. Maana yake sisi huku soko bado lina target liende kwenye lika sweep hizi ili ligeuke huku chini. Maana yake sisi tutaenda kwenye 30 minutes, unaona?
30 minutes, sawa. Then bado soko halijafika hapa chini, tunalisubiri tu. Haya, maana yake ukianza kutrade hapa katikati una trade na minor zone na probability kubwa ya kuonewa na soko ipo nje. Lakini ukitrade na hili eneo la chini na hili eneo la juu, una trade na major zone the daily. Unaona? Si imenipata hapo? Hii itawasaidia sana. Itawasaidia sana. Kwa hiyo kikubwa tu hapo, subiri confirmation kwenye eneo husika. Mfano kama unasubiri entry hapa chini. Almost entry unaweza kuchukulia hata kwenye 5 minutes kama candle, 15 minutes in case kama candle hazina volume kubwa, au ukaenda kwenye 5 minutes kama candle zinakuwa zina volume kubwa sana. Ukienda kwenye 5 minutes na kushauri tumia structural confirmation, yani structure confirmation, change of structure kwenye haya mazingira. Haya. Ipo hivyo. Kwa hiyo ikibreak ikaja kwa maana yake ita target hapa chini zaidi. Ila kwa sasa hivi tunamsubiri hapa. Simple trading style, simple. Ni price action ile ile tu. Sawa? Ni price action. Maana yake ukibuy una trade nini? Pullback. Simple. Kwa hiyo sisi tumsubiri hapa. And then hivi mpaka hapa juu. Sawa? Stop loss kwanza, pata stop loss utumii pips nyingi. Unaona? Stop loss utumii pips nyingi. Zikizidi sana labda pips 60, 70 mwisho. Unaona? Stop loss utumii pips nyingi. Sawa, tutasubiri hivi jamani. Nahisi mmenipata hapo. SL pips almost ni kama pips kama ni wewe sasa, kwa sababu lazima uweke tu low chini ya lowest low ya hii sweep ya mwisho. Unaona, unaweza kuweka hata pips 50, 40, ni wewe. Unaona, and then una hold hadi huko. Anasema iki break lower daily zone tunaangalia selling. Yeah, tunaangalia selling kwa sababu daily inaomba iende sell zaidi ya buy. Lakini tukipata information za kubuy hapa tutabuy, lakini tunabuy pullback. Hapo nahisi mmenipata. Kwa hiyo sasa hapa hii huu mfumo unakusaidia kwanza kuna nini? Unaona, inakusaidia sana kupunguza nini? Kupunguza yale maharaka ya kuingia sokoni. Of course na ile njia mara kwanza ilikuwa nzuri, lakini pia inakusaidia sana kufanya je kutulia. Kwa sababu yani hapa hutakiwi kuingilia katikati, unatakiwa tu isubiri soko lifike kwenye exactly price. Anasema bro, icheki comment yangu. Ipi? Hapa si stop loss ni kama pips ngapi? 70, almost unarudi kama dola 7 in case. Kwenye dola 20 labda tuangalie pia zingine. Ipo juu. Okay, ngoja niangalie. Time frame inachanganya kitu hiki. Ukiweka 1 hour, 1 day, 5 minutes unapata candles zinabadilika badilika sasa. Ah, okay, sawa. Hapo si unajua ukiwa na shift kwenye time frame, kwanza unatakiwa ujue kwanza unafanya day trading au scalping, ili ujue kwamba unazingatia na yaani unazingatia time frame ipi kutake advantage. Mfano kama sisi tunafanya day trading, manake tuna trade ndani ya candle moja ya day. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie undani wa ile candle. Ile candle before ku close, it means ndani itakuwa kwenye lower time frame kutakuwa kuna structures zinatengenezwa. Unaona eh? Kwa hiyo unatakiwa uangalie pia style yako ya kutrade ni ipi. Kama ni scalping, manake unaweza kutumia hata 4 hour candle kufanyia huo uamuzi wako. Kwa njia hii mjaribu kupractice jamani.